Charity Ngilu, nataka kukwambia ukiwa mahali huko, kana kwamba sisi jamii ya Wakamba hatujapotea kiasi vyenye unavyotufikiria, kana kwamba ati tukakue watu wa kutumika kama vyenye wewe umeweza kutumiwa na Raila Amolo Odinga.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Na bunge lote kwa ujumla, hamjambo. Ni kutoka hapa bunge wazi la Changamwe. Kwa majina ni John aka Wajackoyah, hashtag serikali inayotarajiwa na wananchi wa nchi ya Kenya. Nikiingia kabisa ndani kabisa katika mada, Mr. Speaker, mimi nachangia mada ambayo nimeweza kuileta ya kuhusiana Kaluki Charity Ngilu. Tumeona katika magazeti akisimama na kutaka kupatia jamii ya Wakamba mwelekeo, ambapo swali la kwanza ni kuwa yeye anataka kutupatia mwelekeo, kwani yeye ni kama nani? Hilo ndio swali la kwanza ambalo nataka kuongea. Ili hali tunajua wazi kabisa jamii ya Wakamba iko na kingpin ambao ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ndiye ambao tunamtambua kama mwenye ambaye anastahili kutupatia direction ya vyenye tunavyoenda. Charity Ngilu, nataka kukwambia ukiwa mahali huko, kana kwamba sisi jamii ya Wakamba hatujapotea kiasi vyenye unavyotufikiria, kana kwamba ati tukakue watu wa kutumika kama vyenye wewe umeweza kutumiwa na Raila Amolo Odinga. Kwanza kabisa ulizembea ukaachilia kiti yako ya ugavana ukiwa umeahidiwa uwaziri ambao hata uchaguzi bado hujafika. Akili yetu haijafikia kiasi hicho. Mama Ngina, mama gavana, sisi kama jamii ya Wakamba tukiwa tunaongozwa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, msomi na lawyer, sisi tuko na akili timamu na hatuko tayari kutumika vyenye ambavyo wewe umeweza kutumiwa na wale wengine. Leo hii unatushauri ati sisi tuingie katika serikali ya Kenya Kwanza. Jambo la kwanza, serikali ya Kenya Kwanza kutuhudumia ni haki yetu, kwa sababu already tuliwachagua. So kurudi tena kutuambia ati turudi tena tuchukue shares ambazo hazina mpango, ambazo zimekimbiliwa na wale ambao wanajua wamezoea kutumia vitu vya bei rahisi. Mama, sisi hatuko katika hiyo mrengo, tafadhali, na ninaomba ukakae na utulie kama vyenye ulivyoachilia kiti chako cha ugavana wa Kitui, ulisarenda. Ungelikuwa uko mkali na ungelikuwa unajua mahali serikali ipo, ungesimama ukapigiwa kura na ukatoa mwelekeo wa serikali. Umekuwa katika hiyo serikali for 5 years, Mama Ngilu, hatujui na wala hatuoni ni mwelekeo gani ambao umetupatia, kwa sababu ulikuwa katika upinzani. Na kama Kalonzo ameamua kukaa nje ya serikali, tuache pia sisi tukae nje ya serikali. Hatujakuja kukuuliza mawaidha. Mama Ngilu, ukae ukijua hilo. La pili, ukae ukijua Kalonzo wa Musyoka, hii ni kitu ambacho amekabidhiwa, sio jambo tu la ambalo lilifanyika tu hivi hivi kienyeji ama kutaka kujulikana umaarufu ama nini. Ni ukweli wa kuwa Kalonzo Musyoka, hiyo ni kitu ambacho alikabidhiwa na jamii ya Wakamba na kukua kama msemaji ya Wakamba. Hatafuti mileage kama wewe mama, Na katika boma letu ukae ukijua jamii ya Wakamba haiwezi kutawalwa na mwanamke. Sisi ni watu ambao tunajua. Kile kingine, Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kuongea niseme ya kuwa Mama Kaluki Charity Ngilu angelizaliwa mahali kama Giriamani, wangekuwa wanaringa sana, kwa sababu ndio sababu unaona wanapiga kelele hapa na wasikia, na wengine ambao wako mahali fulani na wasikia, kwa sababu yule usimuona hivyo, yeye pia ni amewahi kuwa kama president na katika Giriamani yote Coast hapa sijaiona mtu ambaye amesimama. So nyinyi mnaona kana kwamba ni mtu wa maana sana, ila huyo kwetu sisi hakuna lolote. Nishamaliza, Mr. Speaker.
Na wanabunge, mjambo. Jambo la kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ametupea kufikisha masaa kama hii.
Haya, ongeza sauti nani, Mudhama mwembamba.
Yeah. Katika hii mjadala huu sasa ninaotaka kuchangia ambapo ni wa Bwana Ruto kwenda nini huko kwa Wachina huko kuchukua pesa. Hiyo nimeona ndio ile jambo la kuhuzunisha sana. Kwa nini Bwana Rais yeye mwenyewe alisema haezi endelesha nchi kwa njia ya mkopo? Ameenda katika nchi ya Wachina kuchukua bilioni 40 ambapo ni za kwenda kukampenia mtu, na wananchi hapa wanalia njaa, ambapo wanachangia kitu yenye hawajui. Kitu ya kwanza mnafaa msikie samahani sana kwa ile jambo ya kuhuzunisha sana. Bilioni hamjatuma rais kwenda kuchukua huko China. Hiyo pesa hajasema ni ya kufanya kazi kwa njia hii, ambapo anasema serikali inapoteza pesa. Kwa hivyo Bwana Rais, nikiwa mahali hapa anaitwa Ruto, sisi twakupea onyo kwa kwenda China. Wanaokuchangia waje kupea kura. Sisi hapa ndio tulikupea kura, mimi nikiwa mmoja wao nilikuchagua. Na hii ndio onyo ninao kwenda kukupea saa hii. Either ujiuzuru ama uvumilie hadi 2027 utoke roho safi usiwahi simama. Kwa sababu hii nchi haiendeshwi kwa kifua. Na saa hii tumeona atakayo kuumia ni mwanafunzi. Wanafunzi wamewekwa kwa vitego na rais anachukua mikopo, ako na pesa za kukampeni AU na hana pesa za kupea watoto wasome. Hiyo ni aibu sana kama rais wa Kenya kufanya ujinga kama hii, kwa sababu hii sio wazo ya binadamu hii. Yeye mwenyewe alisoma na kitu inaitwa boom, hakulipa hata sumuni university. Saa hii university inalipwa malaki ya pesa. Mwenye hajaingiza mtoto shuleni asijaribu kuongea. Kwa hivyo tunaongea jumla ya watoto. Mimi bado usinione hapa, masomo naendelea nayo, bado sijazeeka. I am under 20. Kwa hivyo ni kitu cha huzunisha sana. Ni kitu cha kuhuzunisha sana kuwekwa katika categories ambapo kuna mtoto hatapata hii huduma ya HELB, ambapo wakati wake ilikuwa inaitwa boom. Yeye alipokea msaada akasoma bure kwa sababu babake alikuwa ajiezi. Saa hii anajieza, lakini mwenye ajiezi haezi akaingisha kichwa ya mtoto shuleni. Hiyo ni madharau kubwa sana anayotuonyesha kama jamii ya Wakenya, sio jamii na ukabila. Saa hii tunasema jamii ni moja. Kwa hivyo tumempea mambo mawili kama jamii ya Kenya. Mambo ni mawili. Kama imemshinda hatoke, na kama atavumilia 2027 asipeleke makaratasi asimame, kwa sababu tumechoka. Asanteni.